Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tumekuja huku moja kwa moja kwa ajili ya kufanya mahojiano na moja kati ya wakazi wa eneo hili ambao wanapitia changamoto za kimaisha. Huyu ni mwanamama ambaye umri wake umeenda, lakini pia vile vile ni mlemavu ambapo hata uwezo wa kutembea hana, yani hawezi kutembea, lakini pia vile vile anaishi na mjukuu ambaye pia ana tatizo la autism, ambapo watu wengi sana nadhani watakuwa wanafahamu kuhusiana na maradhi hayo kwa watoto. Kuzungumza naye kuhusiana na changamoto ambazo anazozipitia, kwa sababu ametelekezwa katika chumba cha kupanga, yani kwamba kuna chumba ambacho mwanaye alikuwa amepanga yeye alafu alikuwa anaishi naye hapo, then yule mtoto inasemekana kwamba ameenda Iringa huko kutafuta maisha, amemwacha hapa mama na mjukuu peke yake, na wanapitia nyakati ngumu sana, kwa sababu kila wakimpigia hapatikani, hakuna support yoyote anayotoa. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba kodi ya pango inahitajika sehemu ambayo hiyo wanayoishi. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ukimwangalia huyu mama hata uwezo wa kufanya kazi hana, kwa sababu hawezi hata kutembea. Kwa hiyo anaishi kwa kuomba. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo anapitia. Tukaona tuje tuzungumze naye ili naye pia upate elimu, lakini pia vile vile uweze kutoa support kama utaguswa na vitu vingine kama hivyo. So tuko huku leo kwa ajili ya kukava hiyo story. Hakikisha unakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho, ujitahidi kufuatilia kwa sababu kidogo maelezo yake unaweza usielewe iwapo kama hautotuliza akili. Kwa hiyo inabidi uwe patient kwa ajili ya kusikiliza kwa ufasaha zaidi. So twende moja kwa moja tukazungumze naye. Weka maoni yako hapo chini katika comment section, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update na story nyingine kama hizi kutoka mtaani kwetu. Changamoto kubwa ni chakula.
Sehemu vyakula, sehemu ya kulala, pesa kama vile kununua angalau visabuni sabuni, kwangu inakuwa tabu kupata. Sina mradi wowote, nipo nipo tu.
Sawa sawa. Na kama kwa mfano labda mtu akitaka kukusaidia, labda unatamani akusaidie vipi? Yani upate biashara, upate makazi, au unataka msaada wa aina gani?
Kwa mfano, ina maana kwamba sawa, mtu mwenye shida vyote atahitaji, lakini ningepata sehemu kwanza ya kujihifadhi, kusema kama yule bibi yuko sehemu fulani pale, uongo na kwa hata mjukuu wangu kama ukipita, bibi vipi? Ah, nipo sio maharage. Tunakaa na niko kwenye chumba changu nachemsha. Basi hapo unakaa mawazo, mwenye nyumba naye nahitaji jambo la pili, na mwenye nyumba kwamba na kodi yake hawajampa na apotezea muda. Sasa kama mimi hapa nitatoka namwachia chumba chake mwenyewe aendelee kupangisha watu wengine. Kwa sababu nimeshapigiwa simu zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Panadaiwa kodi hapa. Sasa mimi nakaa tu ndio hivyo kwa shida. Lakini kama ningekuwa na uwezekano ningetoka. Naye kama mtafuta mpangaji mwingine akae apate nafasi ya chumba chake.
Sasa kwa hiyo chumba ambacho sasa hivi unaishi unadaiwa kodi pia.
Hiki chumba wadaiwa wao wenyewe, mimi nimefanya kuja kukaa tu mara moja. We, mimi babangu nitaweza wapi kulipa kodi?
Kwa hiyo tuseme kwamba ni mwanao ambaye alikuwa amepanga anadaiwa kodi.
Wanadaiwa wao wenyewe. Anadaiwa kodi yeye na mke wake hawajalipe. Basi ndio hivyo babangu. Na sasa wenyewe hapo.
Sawa. Na ni kwa muda gani sasa hivi kuna tatizo hilo la kodi haijalipa?
Kwa sababu mwenyewe bwana mtu mwenye chake anakuambia hela zangu nadai nyingi, kwa hiyo sielewi kama ni shilingi ngapi. Akishakwambia hela zangu nyingi na ndio tegemeo langu hapo katika maisha yangu nina nini, jue mtu imezidi hela. Ndio hivyo.
Sawa sawa. Na je, kijana hajawahi kukutafuta tokea alivyoondoka kwa hajakupigia tena?
Hajanitafuta, hajanipigia simu, sio siri wala nini. Hajapiga simu mpaka sasa hivi tunavyoongea. Hata sasa hivi niombe hapa nipige, unayempigia sasa hapatikani. Ndio nampigia kwa sasa hapatikani.
Naam. Sasa mama, tulikuwa tunataka tuzungumze pia kuhusiana na mjukuu ambaye umeachiwa. Ilikuwaje kuwaje mpaka ukaachiwa mjukuu?
Huyo mimi hajaniachia kwamba usema kaniachia. Yule mdada ana wazazi wake wapo vizuri tu. Lakini baada ya kuona mimi niko peke yangu, yani ule upeke tu ule pale, na kunyonya keshaacha. Anasema ni hawezi kutembea lakini kunyonya kwa shafanya kashaacha. Wewe kama unataka kuhangaika kutafuta tafuta vya kutafuta katafute. Huyu niachie mimi nifanye nini? Kama hivi nakaa naongea kwenye mtoto naye mtoto kikaa ndani lele lele, nimekunywa uji tunakunywa naye kalia lia ndo kama kaongea. Unaona ndo kama vile pepe ananisaidia mimi. Bibi kweli ili kama kiba tu kibaka akiwa na miaka 3 kuna kibaka kule kweli katuachia kule. Na kweli kwa uwezo wa Mungu ndo kama hivyo naishi. Na sio kwamba nini ashindikana kumchukua, hapana. Anaweza kuchukua mtu ashindwe mtoto wake kumchukua. Unaona eh?
Lazima ataweza tu kumlea, kawezaje kukaa nini tumboni kwake akasha kumlea? Hapana. Angemwekea hata msichana wa kazi akawa anambembelezea. Lakini mimi kwangu ndo sema mjukuu wangu niachie tu mwanangu nikae naye mimi, niwe naongea ongea naye. Kweli anapokaa huko atachopata haya. Vipi huko hamjambo? Si hatujambo. Nasemaje njaa? Haya subirini, hivyo hivyo siku zinaenda. Ndio hicho.
Kwa huyu ni mjukuu, mtoto wa
Mtoto wa ninio, yani mwanangu mfano kama wewe na mwanao, sasa mwanao apate mtoto naye. Mtoto wa mjukuu wangu mimi hapa huyo. Mtoto wa mjukuu wangu wa kwanza, huyo mwanae wa kwanza, na kazunguka mitaani, kapata mtoto huyo hapo. Na hivyo naye kwa hiyo kazunguka tena mitaani ana mtoto mwingine, kwa wawili hao. Huyo mwingine kwa mama mwingine. Unajua na vijana sasa hivi hawakai na mdada mmoja. Kamkorofisha korofisha dada yake, ikabidi afanyeje? Aondoke zake baada ya mauzi. Lakini haswa mambo magumu. Tena mpaka hivi leo nimekaa nikasema nitaka nifanyeje jua nikitaka ni zangu pale. Juzi nimeongea na mjumbe. Basi ngoja nini tutalifikiria hilo jambo. Sio na wasiwasi, niambia sawa. Na nikaza mjumbe na ni wazo wangu kubwa ambaye wafanyeje, wanifanyie mpango wa nauli. Wapate wanipangie pangie nauli, wanisaidie nauli, nigeuke, nifanyeje? Niondoke. Unaona eh?
uende wapi sasa?
Hapo sasa. Na kama ningeenda kwanza kwenye ile banda Kibaha. Nikaliangalia liko hai au ndio washalipitia upepo nao ushapita sijui, ndio ilikuwa wazo langu nilikuwa nawaza. Sasa mtoto mama mkubwa tukae kwanza, tutaenda tukae kwanza, tukapoteza poteza tukapaka sasa mnatukuta hapa. Labda mngetukuta pale. Kuomba msaada wa nauli.
Kwa hiyo kwa sasa hivi changamoto ambazo unazopitia za kijamii za kawaida ni zipi?
Za kawaida kama maisha, njaa, mavazi, sehemu ya kulala inakuwa tabu.
Sasa kwa hapa mwenye nyumba mwenyewe anataka kuwatoa.
Ndio kama ulivyosikia. Yasema ndio sema ndio hivyo anachuma kwamba uungwana. Wewe sema ngoja kwanza tumsikilizie, lakini ndio hivyo mtamsikilizia tukao sasa mamake mwenyewe hapo naye kazi zake zenyewe nazo. Na huyo sengine mshahara unakuwa bado hajapata, naye changamoto zake na nyingi nyumbani kwao nako. Si mlaumu. Naye kijijini kwao kama kuna wadogo zake. Ada si madaftari ufanye naye kule yupo na huko yupo. Kwa hiyo hata sasa nikamlaumu sana, ndio hivyo inavyokuwa.
Kwa hiyo mama wa mjukuu ambaye unakaa naye yuko wapi?
Huyo yuko kama sikosei Kibamba.
Sasa kwa hiyo mnawasiliana na kusapoti kidogo kidogo.
Hapa sasa hata ukimpigia simu unampata, naongea naye. Subiri nitachokuwa nacho nitawapeni. Mpaka jana juzi, jana nimeamka mwili wangu unaniuma uma. Huyo dada akampigia simu kuwa bi mkubwa anajisikia oma oma. Haya basi asante kunijulisha, nitakuja, ngoja niangalie angalie kwanza mipango. Nahisi kama atakosa leo sio kesho anaweza akaja.
Sasa kwa support unaipata kutoka kwa mama wa mjukuu ambaye unaishi naye. Lakini ukiachana na hivyo, wakati mwingine ukikwama kabisa, ni nani ambaye anakusaidia?
Ndio kama tena ninyoshe mikono pale barabarani, baba ujambo, samahani, nisaidie angalau nipate hata angalau unga. Na mwenyewe mama ananipa, ndio tunapata kula. Ndio hivyo tunakula. Kama kupita ndio basi tunalala. Ndio hivyo babangu. Lakini shida. Shida sana kubwa tu. Yaani hapa sana kama ningepata msaada sasa kusema nimepata sehemu nikapata ya kukaa. Yaani hapa ningekuwa afadhali hata kama nitaomba msaada wa kula, jua sehemu ya kulala ipo. Unaona? Lakini sasa maisha unakaa kama kunguru, da inakuwa shida kweli kweli. Basi tu. Ndio hivyo babangu.
Kama hapa unapoishi tunaona kwamba kuna majirani, kuna wapangaji wengine hapa. Je, wanalizungumziaje hii changamoto ambayo unakutana nayo?
Naona mbele wewe ingebidi kwa bibi upate sehemu ya kukaa. Unaona? Sasa kama hivi wenyeji wanataka chumba chao inakuwaje? Ambaye ni kweli. Sasa kama ningekuwa na hela ndio ningetoka kwanza kidogo, ningeenda kwanza kwenye hilo banda nikaangalie kwanza. Ndio hivyo, unajua kila mtu mambo yake. Sasa mambo yamekuwa magumu, sio kama vile zamani. Kabisa kama nilivyokuambia, unaweza kusema kaninyima kumbe hana. Unaona? Utampa dhambi bure. Unaona? Basi unashangaa shangaa. Lakini kama ilikuwa ni yangu ningetoka kwanza hapa, ningepata nauli. Nianza kuangalia hilo banda huko linaendelea vipi, maendeleo kuko vipi sijui, ndio hivyo. Lakini kwa kifupi mwanangu katoka, hana mpango na mimi, ana mwaka mmoja na miezi miwili hapa hii.
Kwa kweli. Ya hata ile barua kiasi kwamba alikuwa siku za nyuma zile pale ilikuwa kidogo na bahati, lakini sasa hivi wala tena. Mpaka juzi nimeongea na mama mkwe nikaomba simu, asema wewe nani, kuna baba mmoja jirani yetu hapo alikuwa anampata Gerevasi, lakini sasa kumpata sasa hivi hapatikani. Anamtafuta naye hapatikani. Hasa baada ya kusikia mumenipata mimi ndo anatuzimia simu vipi sijui. Hasa kwa sasa kibidi vile mama fanya msaada serikali kusaidia, uje uze tu kiserikali kama kunawezekana. Uje na serikali ufanye mpango wa kuangalizia hapa mteja nani nani apanunue hapa, uende ukasabu mama kama hivyo utakuwa unahangaika mpaka lini? Na sasa hivi kama hivyo uwezo ushachoka sasa hivi kama hivyo hali nyendo kama hivyo inakuwaje? Tafuta kiserikali tu, kwani uko kuambia vipi kwamba ukija hapo unakuja na serikali mpaka kutoka mpaka kule Kibako wanaongea na mjumbe serikali za mitaa nini, si mambo yanaweza kaenda. Kama sasa ngoja nijaribu kwanza hilo. Kasema jaribu ndio, maana hivi kila siku na mwana ndo kama hivi hapatikani. Na mwana ndo kama hivi hakupigii simu. Na mwana ndo kama hivi hajali. Inakuwaje? Mama utaangukia wapi? Ndio hivyo.
Katika kuzungumza na majirani, majirani wanasema kwamba ulikuja hapa usiku na ulipewa kiasi kidogo cha fedha. Hebu tuelezee kisa kilikuwaje mpaka ukaja huku siku ya kwanza kabisa kufika hapa ambapo ulikuta kwamba kuna chumba ambacho alikuwa amepanga mkwe.
Hapa si ndio baada kule nyumba ilibomoka. Mfano hapa nilikuja Jumatano, tarehe ndo nimesahau. Ilikuwa siku ya Jumatatu ilibomoka ile banda, ndio Jumatatu, Jumanne asubuhi tukajadili basi Jumatano tutatoka hapa. Hasa kijana naye ana shughuli zake ndogo ndogo, naye yuko gereji si wapi huko anakojua. Nikirudi mapema nitakuja kufuata bibi nikupeleke. Kwenye saa 9 saa 10 nitakuja kidogo.
Nani huyo?
Mjukuu wangu ambaye wa pili huyo anaitwa Ibrahim. Maskini kidogo alichelewa kurudi. Kwa sababu moja bibi pamoja kwa nimechelewa. Usafiri nilivyokamata hapa rafiki yangu nimemuomba huyo hela kidogo anipunguzie angalau sitakuwa, maana kule nini kwenye kule Bunju kwenye kule mbali. Na vile kama vile nimemuomba anipunguzie punguzie kidogo. Hapo hapo kanambia na nafasi anaweza kanipeleka. Kwa hiyo tusiweke usiku tuondoke bi. Ndio akaja pale kama saa 2 hivi. Ile saa 2 ndio kutoka pale mpaka kuja kufika hapa ni mbali, ndio nimefika mpaka hiyo saa 5. Ehe. Ndio kufika hapa ndio kama vile anavyoelezea huyo mama. Nika nini ndio mjukuu wangu akagonga hapo, tukatoka huyo dada, akatoka na dada wengine. Sasa hapa ngoja kwanza tufanye mchakato. Ndio kumpigia mama mwenye nyumba. Mwenye nyumba ongea na mjumbe, mtafuteni mjumbe. Wamtafuta mjumbe. Kweli wajumbe walikuja hapa usiku huo saa 5. Kaongea nabo, mfungulie aingie. Na hata hivyo ndio kama hivyo unavyosema hali yake, ingie kama ndio yuko vizuri tu. Naona kama kidogo ingekuwa sababu sasa hivi muda umeenda hapa. Yeye tufanyeje tu, msaidie tu akae kwa ndani. Ndio wajumbe kufungua mlango kuingia kwenye kulala. Na akina dada ndio kumekucha mpaka asubuhi, ndio hivyo tunaendelea na maisha ndio kama hivyo kama alivyokusimulia.
Kwa hivyo ndio ulivyokuja huku sasa.
Ndio hivyo kuja huku.
Basi shukrani sana bwana. Lakini kwa kumalizia malizia, umesema kwamba unataka upate nafasi sehemu ya kukaa.
Nipate sehemu ya kukaa. Nipate sehemu ya kukaa kwangu ndio ingekuwa vizuri zaidi. Maanake mtu unapokuwa na kwako, ukiumwa mtu uko kwako, mwenye 200 yake utumie uko kwako, umekaa umefika kama unakaa mwisho wa siku. Na hiyo uvumilivu utafanyaje? Yule mama anaweza kawa na uvumilivu, kuna mjukuu, kuna mtoto asema mama bwana siku zote na hizi nini hizo. Inakuwaje kwa vitu kama hivyo? Usimweke tu mtu mwingine tupate. Itakuwa mbaya atakapokuja kuamua vile, sio mbaya kwangu. Itakuwa kwa mkorofi ni mwanangu, kwa nini mwekee muda? Na hivyo kajitahidi kweli mama watu. Sio leo ili kwamba nitoke hapa, ni muda tu mpaka sasa hivi anafanya tu uvumilivu wake tu, lakini kusema ukweli mama watu kajitahidi mpaka hivi. Lakini hasa ningepata sehemu ya kukaa nikaenda nikaishi mimi.
Sasa kwa hiyo je, ikitokea labda ukitengenezewa mji Kibaha, ukitengenezewa mji Kibaha, umesema kwamba Kibaha una sehemu, una mji. Kwa hiyo je, ukitengenezwa makazi Kibaha unaweza ukaenda kukaa?
Kule kwa mfano kule kuuzwa kule, ndani yangu nijenge pale banda goba pale kwa mama mkwe wangu karibu.
Kwa hiyo yani wewe kukaa Kibaha hutaki, unataka kule pauzwe ukae sehemu ambayo kidogo kuna watu ambao unafahamiana nao.
Sitaki kukaa nitoke. Wananifahamu. Mama pale pale mlemavu, mama pale mzima, mama pale ananijua nilivyo. Ndoni yangu kubwa kusema ukweli. Ndoni yangu kubwa ilikuwa hivyo. Na mwanzo kabisa mimi nilikuwa nakaa pale Makongo. Makongo pale kwa mjomba wangu. Tulikuwa mjomba na mama na ndugu zetu wengine wengine kama kifamilia. Hasa baada ya kupata mtoto wake wa kwanza, mtoto wake pia wa tatu, akasema mama, mimi sasa hivi umri fanya mimi ushasogea napata watoto. Kwa hiyo kwa babu pekee hapatutosha, hivi tupate sehemu tujenge banda, tuweke na nini Eneo lingine kwanza kupanda nini? Mboga mboga. Nikamwambia Abedi utaweza, jina lake Abedi. Abedi utaweza, tusije tukaachana njia ya panda. Tusije tukaachana njia ya panda kesho kutwa ikawa shida. Hamna mama. Kwa kweli miaka mitatu, mtoto miaka mitatu nikamwambia Abedi uwezi, utaniacha njiani wewe. Hamna mama, ambaye utaniacha kwa sababu ndio kama hivi, utakotoka hapa mpaka kufika huko tutaenda utakuwa wewe ukae kule, ushazoea kukaa zako huku, ndio kama hivyo. Mama sina ndio kwa kweli kuna wakati nilimpata nikamwambia sasa unaona si ndio haya? Haya ndo nayaona yashaanza tayari, hapo mbele itakuwa vipi? Ndio kama hivyo sasa hivi. Basi tuuze pale. Yaani ninacho hapa uze tu pale. Pale Goba pale wakati wote masaa 24 kwa Mkongo pale mimi nikapata kiwanja pale. Nikaweka banda langu hata la vyumba viwili. Hata sipoje mimi sitaki hata nyumba ya sifa. Kizungushiwa tu vitofali kama hivi. Umeme uwepo usiwepo, nikaweka kibatari mimi siku zinaenda. Nikaweka mshumaa mimi siku zinaenda. Kichwa kimkeka changu nikibandika hapo aka, kisufuria changu kijiko changu hapa nasema asante Mungu. Sasa inashindikana kule kuja, kwa nini asije? Basi hicho kinaniunguza kichwa sana. Lakini kama ningekuwa na uwezekano nasema kiserikali twende tukafanya hivi tufanye hivi pale. Ala, nini? Ai, hata kesho namuita mjukuu wangu mdogo, tunapanda gari mara moja tunafika pale. Na eneo hili hapa ningepata mteja mimi nauza. Inaomba twende tukajenge kibanda chetu pale tutulie. Mimi ndio inashindikana kwa sababu yeye ndo ananiwekea usiku.
Na hayupo sasa.
Na hayupo, na hata jinsi ya kumpata nashindwa. Unaona, hayupo. Yaani hayupo kweli, wala si uongo, hayupo. Hapo ndio nilipoona kujua kwamba hey, mtoto gani wa kiume anakuwa, hata wasema mtoto wa kiume anakuwa hawana huruma, mwanangu kazidi. Sasa pale ninge kama wenzangu. Haka mimi singeni kwa sababu sawa nimechoka, lakini wasema wenyewe vijana nimechoka, lakini kibarua kwa mwenzangu ningeenda nalima pale napata 200 nakula. Kuna kazi ya kufanya, kuna mambo ya kufua fua kwa watu sasa hivi. Unaenda kufua mtu akupa 500 yake, si unakula. Sasa mimi uwezo wa kufua kwa mtu sina, wa kufagia kwa mtu sina, sijui kusema nikamwanulia mtu nguo zake nikafanya sina. Naishi vipi nafikiri kwa mfano? Nipo tu wanangu, nipo tu. Napata shida kusema kweli. Shida. Shida.
Pole sana.
Asante babangu. Yaani na shida.